Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. Ndugu Waislam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama vile ambavyo napasa kuihusia nafsi yangu juu ya jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiweka mbali sana na yale ambayo ameyakataza yeye subhanahu pamoja na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika zile neema ambazo amezineemesha kwa waja wake ni neema ya haya majumba ambayo tunaishi ndani yake. Fa inna al-asla fil buyut annaha sakanun lil anfusi wal ajsad. Allah amejalia kwamba msingi wa haya majumba haya, kajalia kwamba majumba ni msingi wa kupumzika na kuhifadhika nafsi na viwiliwili. Kila mmoja anapoingia ndani ya nyumba yake anakuwa yuko katika sehemu ya amani sana, sehemu ambayo kastirika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, na Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyieni, ameyafanya haya majumba yenu kuwa ni utulivu kwenu nyinyi. Lakin inna kathiran minan nasi al-yawm yashkuna min kathrati al-mashakil fi al-buyut, lakini watu wengi leo neema hii ya utulivu katika majumba yao wameikosa. Wakawa sasa watu wengi leo wanalalamika kwamba shida zimekuwa nyingi katika majumba yao, ndani ya majumba yao hakuna raha. Wa kathratu alqalaqi fiha, wasiwasi umekuwa mwingi ndani ya majumba yao. Wa kathratu almushkilat, matatizo yamekuwa mingi, watu hawaelewani, mke haelewani na mume, wala mume haelewani na mke wake, au wazazi hawaelewani na watoto wao. Matatizo yamekuwa ni mingi sana katika majumba haya. Yote sababu kubwa ambayo inadhihiri ya kutokezea matatizo na magomvi yasiyomalizika katika majumba, sababu kubwa ni kathratu dukhuli shari fil buyut, ni ule wingi wa kuingia shari katika majumba. Wa qillatu alkhairi fiha, na khairi zimekuwa ni chache katika majumba ya Uislamu leo. Shari ndo zimekuwa ni nyingi mno na zile khairi katika majumba zimekuwa ni chache. Hii ndio sababu kubwa inayosababisha mpaka majumba ya Uislamu hayana raha, si utulivu tena, bali ni shida tu na matatizo. Kutokana na nini? Khairi zimekuwa ni chache na zile shari ndo zimekuwa nyingi sana katika majumba.
Na An-Nabii sallallahu alayhi wasallam allamana umuran, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufunza sisi mambo, in amilnaha, ikiwa tutafanyia kazi, kathratul khair fil buyut, khairi zitakuwa ni nyingi sana katika majumba yetu na shari zitapungua katika majumba yetu. Katika sababu zitakazokithirisha kheri katika majumba yetu na kuondosha shari zikawa mbali sana na majumba yetu ni kathratu dhikri llahi fil buyut. Tunatakiwa sisi tukithirishe sana kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya majumba. Majumba yetu asiwe kama kaburi, hana kazi yoyote, ni sehemu tu za watu kujibwaga wakalala. La, haya majumba yanatakiwa yaimarishwe kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya haya majumba. Fa hayatul buyut inma huwa bidhikrillah, uhai wa majumba haya ili kheri ziongezeke na shari zipunguzike katika majumba, tunatakiwa tujitahidi sana kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث: مثل البيت الذي يذكر الله فيه والذي لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت. Mfano wa ile nyumba ambayo anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake na mfano wa ile nyumba ambayo hatajwi Allah ndani yake ni mfano wa aliye hai na mfano wa aliyekufa. Huu ndio mfano aliopigia Mtume sallallahu alayhi wasallam wa zile nyumba ambazo ndani yake Allah anatajwa na zile ambazo ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala hatajwi. Fahaqiqun bilmuslim an yaj'ala lisanahu fi baitihi ratban bidhikrillah. Kwa hiyo ni haki hasa kwa Muislamu ajitahidi ulimi wake usikauke mate ndani ya nyumba yake, aye ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'zamu dhikr qira'atu alquran, na dhikri iliyokuwa kubwa sana ni kukithirisha sana kuisoma Qur'an ndani ya majumba yetu. Qur'an iwe ndiyo inayosoma sana katika majumba yetu na sio jambo jingine lolote lile. Tukithirishe sana kuisoma Qur'an ndani ya majumba yetu. Na wa min asafin shadid anna alquran sara fi kathirin min buyuti almuslimina mahjura. Leo Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, imekuwa imehamwa katika majumba mingi, haisomwi tena Qur'an, bali watu ni kutizama video tu na makasida na majimbo. Kheri zitakujaje wakati tumeacha Qur'an, tumeacha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo lazima tukithirishe sana kuisoma Qur'an. Al-ab, ye mwenyewe baba katika nyumba, mama katika nyumba na watoto katika nyumba, wakithirishe sana kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hao wazazi wenye wao, utamdiriki mzee ye mwenyewe la yuhsin qira'at al-Fatiha, hata kile kisomo cha suratul Fatiha hawezi kusoma uzuri, ye mwenyewe anaburunga maneno haeleweki anapoisoma suratul Fatiha. Fa kaifa bil aulad, vipi watoto watatilia umuhimu katika kuisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Al-yawm alwalid anaweza akajifakharisha kwa mtoto wake ikiwa anaweza kusoma magazeti yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiingereza, lakini haoni hasara pale ambapo anapomuona mwanawe hajui chochote katika Qur'an. Hii ni aib na hasara na fedheha. Muislam mpaka anaondoka duniani hajui chochote katika Qur'an wala hajahifadhi chochote katika Qur'an. Hii ni aibu na kheri haziwezi zikapatikana katika hali hii. Kwa lazima tukithirishe, bali kila mmoja akimbilie sana katika kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kukihifadhi. Tukifanya hivi kheri zitadumu katika majumba. Qur'an kuanzia wazazi mpaka watoto na wote, bali mzee katika nyumba aamrishe watu wake kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, asema iqra'u surata al-baqarati fi buyutikum, hebu Isomeni Suratul Baqara katika majumba yenu. Fa inna ash-shaytana la yadkhulu baita tuqra'u fihi Suratul Baqara, shaytan haingii katika nyumba ambayo ndani yake inasoma Suratul Baqara, haingii. Na shaytan ndiyo njia kubwa, bali shari nyingi zinaingia katika majumba kupitia huyu shaytan. Kwa ni lazima tumkimbize na tumweke mbali sana na majumba yetu, kwa sababu shari nyingi zinaletwa na huyu alayhi laana. Kwa ni lazima tuisome sana Suratul Baqara katika majumba yetu ili kheri ziingie na zile shari zikae mbali sana na majumba yetu. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, inna ash-shaytana la yanfiru min al-bayti alladhi yuqra'u fihi Suratul Baqara. Kwa kinachotakikana kwa mu'min akithirishe sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba yake, katika mambo vile vile ambayo yatasababisha kheri ziingie zaidi katika majumba yetu na shari ziwe mbali, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuingia nyumbani na wakati wa kutoka nyumbani na wakati wa kula chakula chako. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ar-rajulu baytah, mtu anapoingia nyumbani mwake, fadhakara isma Allahi ta'ala, akalitaja jina la Allah mtukufu, hina yadkhulu wa hina yat'am, ule wakati anaingia katika nyumba yake na ule wakati anapokula chakula chake. Qala ash-shaytan, shaytan alayhi la'na, husema kuambia wale watu wenzake, mashaitani wenzake, husema la mabita lakum wala ashaa hahuna, hapa leo hamuna makazi wala hamuna chakula cha jioni chakula. Kwa hiyo shetani unakuwa umemweka mbali sana kwa sababu ya kule kumtaja kwako Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuingia kwako nyumbani na wakati wa kula chakula chako. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, fa in dakhalahu, ama ikiwa mtu ataingia katika nyumba yake, walam yadhkur isma Allahi ta'ala, na ikawa hakulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, inda dukhuli, wakati wa kuingia kwake nyumbani, qala ash-shaytan, shaitani husema adraktumul mabit, leo mmepata sehemu ya kukaa, utalala mpaka jua litatoka, huamki. Kwa sababu gani? Wewe huna tabia ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuingia katika nyumba yako, umeacha ule haji wa mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Wa in lam yadhkur isma Allah ta'ala inda mat'amihi, na ikiwa hatumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kula kwake, qala shaitan, shaitan husema adraktumul mabita wal asha, leo mmediriki sehemu ya kukaa na mmediriki unakula na shaitani, wewe huna habari. Utazipata wapi baraka wakati wewe umejiweka mbali sana na Allah subhanahu wa ta'ala? Wa min tilka al-umur ya ibadallah, na katika hayo miongoni mwa mambo ambayo yatakithirisha kheri katika majumba yetu na shari zitapungua katika majumba yetu ni al-iktharu min salati nafilati fil buyut, ni kukithirisha sana kuziswali swala za sunna katika majumba, ni kukithirisha swala za sunna kuziswali katika majumba, iqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kumfuata na kumwiga mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, idha qada ahadukum as-salata fi masjidihi, mmoja wenu akisha swali swala ya fardhi katika msikiti wake, falyaj'al li baitihi nasiban min salati, hebu naeke nafasi, aweke nafasi kwa ajili ya nyumba yake katika hizo swala zake za sunna. Sio kila swala wewe uniswali nyumbani. Baadhi ya swala wewe unatakiwa kuziswali wapi? Majumbani, isipokuwa swala ya fardh. Katika hadithi ya Ummi almu'minina Ramla radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min muslimin, ma min abdin muslimin, hakuna mja yoyote muislam, yusalli lillahi ta'ala, atakayeswali kwa ajili ya Allah mtukufu, thintai asharata rak'atan, rakaa 12, tatawuan ghaira alfarida, swala hizi ni za sunna, sio za fardhi, Illa bana Allahu lahu baitan fil janna, isipokuwa Allah atamjengea nyumba peponi. Au illa bunya lahu baitan fil janna, isipokuwa atajengewa yeye nyumba peponi. Al-Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alipokuwa akisherehesha Riyadhus Salihin akasema, wal afdalu, na bora zaidi, an tusalla sunanu rawatib fil buyut, zisaliwa hizi swala hizi za sunna hizi zisaliwe nyumbani. Hili ndio bora zaidi, hili ndio bora zaidi fi haqi al-imami wal ma'mum, kwa imam asali nyumbani na vile vile maamuma wake waswali nyumbani. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khairu salati al-mar'i fi baytihi illa al-maktuba, afdalu salati al-mar'i fi baytihi illa al-maktuba, swala bora ya Muislam ni ile anaoiswali nyumbani kwake isipokuwa swala fardhi tu. Bal kisha akasema Ibn Uthaymeen, hata walau kunta fi Makkata au Madina, hata kama utakuwa unaishi katika mji wa Makka, uko jirani na Masjid al-Haram au uko jirani na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bora usali hizi swala za sunna nyumbani. Uzisali wapi? Nyumbani. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yusalliha fi baitihi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiziswali swala hizi za sunna nyumbani kwake, wala alikuwa haziswali msikitini. Sasa unamkuta mtu yeye swala zote anazimalizia msikitini, hana hata swala moja alowahi yeye kuiswali nyumbani. Huu sio mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alayhi wa swala fardhu ndio swala msikitini. Zilizobakiwa mtu anatakiwa jitahidi sana aziswalie nyumbani, na pia utapata kuathiri watu katika nyumba yako, watakuona vile unavyoswali katika ile nyumba yako. Kwa tukifanya hivi kheri zitakithiri sana katika majumba yetu, lakini tukijiweka mbali na haya, kheri zitakuwa mbali na shari ndizo ambazo zitaenea. Na katika hadithi nyingine, an-nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, ayuha nnas, enyi watu, sallu fi buyutikum, salini majumbani kwenu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Fausikum marrata thaniya kama usi nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni tena kwa mara ya pili kama vile ambavyo napasa kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu tunazungumzia sababu za kukithiri kheri katika majumba na ili shari zipate kukaa mbali sana na majumba yetu. Katika sababu ambazo zitakithirisha kheri katika majumba yetu na shari zitakuwa mbali na majumba yetu ni at-taawunu baina ahli albayt fi ta'ati llah, ni jambo la kusaidiana watu katika nyumba katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo muhimu sana, jambo la kusaidiana watu katika nyumba zao katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ni sikuachiana. Yani imekuwa ibada katika nyumba wanafanya wazee tu, watoto hawafanyi. Kijana mpaka miaka 25 yuko nyumbani, lakini haulizwi kuhusiana na jambo la swala, wala haulizwi kuhusiana na kushikamana na kitabu cha Allah, wala haulizwi kuhusiana na jambo la kushikamana na sunna, ule mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alayhi. Hakuna chochote, ni mzee tu peke yake. Lakini watoto wameachiwa kama nyama, anazurura tu, anakaa katika magenge, hakuna faida yoyote inayopatikana. Kisha baadaye watu wanalewa, watu wanakuwa wizi, watu wanakuwa vibaka, watu wanakuwa kila design ya mabalaa, kwa sababu wazee wamewaacha watoto wao. Huu ni msiba mkubwa sana. Watu wasaidiane katika majumba katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqumu al-layl, alikuwa akisimama usiku kwa ajili ya swala za sunna, Wayutir, kisha anasali na witri. Akimaliza hapo husema qumi faautiri ya Aisha, simama uswali witri ewe Aisha. Mtume anamwamsha mke wake kipenzi chake Aisha radhiyallahu an, asimame naye katika jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi qala sallallahu alayhi wasallam, rahima Allahu rajulan, Allah amrehemu mja. Man minna la yuridu rahmat Allah, nani katika sisi leo hataki rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Wataka rehma hizi hapa zitafute uanze leo, nafanya kazi. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul rahima Allahu mra'an, rahima Allahu rajulan, Allah amrehemu mja, qama min al-layli fasalla, aliyesimama usiku akasali, thumma ayqadha imra'atahu, kisha akamuamsha na mke wake naye asali. Fa in sallat fasallat, akasali yule mkewe. Fa in hiya abat, ikiwa atakataa na akaendekeza usingizi, nadaha fi wajhiha alma, anamrashia katika uso wake maji, likay yunashitaha fi taa, ili apate mchangamshi naye katika nini? Ibada. Hakuna kulegea legea, kuna muda lazima watu wasaidiane, walazimishane katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qal wa rahima Allahu imra'atan, vile vile Allah na amrehemu mwanamke, si mwanamume peke yake, na mwanamke. Manake kazi, jambo la kuamrishana ni jambo la wanawake na ni jambo la wanaume. Allah amrehemu mwanamke, qamat min al-layli fasallat, aliyesimama usiku akasali. Thumma ayqadhat zawjaha, kisha akafanya jambo la kumwamsha mkewe, fasalla, naye akaswali. Fa in huwa aba, ikiwa atakataa akashughulika na usingizi, nadahat fi wajhihi alma, akamrashia rashia katika uso wake maji ili amsaidie na mume wake naye aswali. Hii ni katika sababu ambayo itafanya kheri ziongezeke katika majumba. Kwa ni lazima al-ab, mzee, alwalid, mwanamke na mwanamume lazima asimame katika jambo la kuhimizana wao wawili katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuwahimiza watoto wao. Jambo jingine, wiqayatul buyut mimma yamna'u dukhula ash-sharr fil buyut, ni watu kuondosha yale mambo ambayo wanafanya kwamba ni ulinzi, mambo ambayo yanazuia kuingia kheri katika majumba. Kuna baadhi ya vitu watu huweka katika majumba yao ni kama ulinzi wa majumba yao, lakini mambo haya huzuia kheri kuingia katika majumba. Qala sallallahu alayhi wasallam, innal malaikata la tadkhulu baita, hakika malaika hawaingii, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala hawaingii katika nyumba fihi kalbun wala sura, ndani yake muna mbwa au mapicha. Majibu haya yale yanazuia kuingia kheri katika majumba. Malaika hawezi kuingia katika nyumba kama hiyo. Au mapicha, yani mapicha makubwa ni mapicha yenye ya dhawatul arwah, viumbe vyenye roho, sawa ni ya mwanadamu, sawa ni ya viumbe vingine. Haya yanazuia kheri kuingia katika majumba. Malaika Allah ni katika viumbe bora, wanapoingia katika majumba yale kheri zinaongezeka, lakini tumeweka mambo ambayo malaika hawaingii, kwa kheri zinapungua na shari hatimaye ndio zinaongezeka. Fa alhasil ya ibadallah, jambo la msingi sana ni kuyaimarisha majumba yetu haya katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuingiza kheri katika majumba yetu na ayeke mbali na shari katika majumba yetu. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلادنا آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا.
اللهم ارحمهم برحمتك التي وسعت كل شيء، ارحمهم أحياء وأمواتا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. قوموا إلى الصلاة.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم